Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu msikilizaji, leo tutakuletea somo la mwisho katika orodha ya masomo yetu ambayo tunayasikiliza katika kitabu hiki. Somo hili namba 48 linazungumzia hijratu ali albaiti, kuhama kwa watu wa nyumba ya Mtume, maniul mustadhafin, na kuzuiliwa wale wanyonge waliopomaka kule, kuzuiliwa wasije Madina, asilul kunuti, na asili ya kunuti, humma almadina, na homa ya mji wa Madina. Haya tutayaona ndani ya somo hili. Lamma staqarra Rasulu sallallahu alaihi wasallam bil Madina, zama Mtume alipojikita pale Madina, arsala fi talabi man takhallafa min ahlihi, alituma ujumbe kwenda kuwatafuta na kufuatilia wale waliobaki nyuma katika watu wake. Fakharaja mahum Abdullah ibn Abi Bakar, basi akatoka pamoja nao Abdullah ibn Abi Bakari. Wakadimana almushriku Makkata, na hakika washirikina wa Maka waliwazuia baadhi almustadhafina min asafari, baadhi ya wanyonge kutokana na safari hii. Waadhabuhum adhaban alima, na wakawaadhibu adhabu kali. Fakana rasulu sallallahu alayhi wasallam yad'u lahum fi witri al-ishai, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa akiwaombea dua wanyonge hawa katika swala ya witri ya Isha, baada ya sala Isha, wa salati subuhi baada ya rukui, na katika swala ya subuhi baada ya kurukuu, wa kablahu, na hata kabla ya kurukuu. Wa hadha aslu kunuti, na hii ndio asili ya kunuti. Wa asaba kathiran min almuhajirina humma, na iliwapata walio wengi katika waliohamia hapa Madina walipatwa na homa. Fadaa rasulu sallama rabbahu binaqliha, basi Mtume sallama akamuomba Mola wake aiondoe homa hiyo. Fastajaba Allahu duaahu, basi Allah akamkubalia maombi yake. Kwa hivyo hii changamoto walipata waliotoka Maka kwenda Madina, wakakutana na hali ya hewa ambayo ya ndani na wao ikasababisha wapate homa. Basi Mtume akamwomba Allah na hatimaye watu afya zao zikakaa sawa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.